Mwaka huu mpya una mambo mapya na Wakenya katika sehemu tofauti tofauti za nchi walikusanyika makanisani kukaribisha mwaka mpya. Wananchi wameeleza matarajio yao ya mwaka huu, wengi wakiwa na matarajio ya uchumi kuboreka na ajira kwa vijana. Na Yoma Sampao ana taarifa zaidi.
Sherehe za kuukaribisha mwaka mpya zingali zinaendelea maeneo tofauti nchini. Waumini walikusanyika makanisani na katika sehemu nyingine za ibada kumshukuru Mungu kwa kuwalinda na mwaka wa 2019 na kuomba heri za mwaka wa 2020. Wengi walieleza tumaini lao kuwa mwaka huu utakuwa bora zaidi katika masuala ya ajira na uchumi kuimarika.
The last year it has not been good to all of us as Kenyans. I'm speaking on behalf of Kenyans. In terms of security and jobs, a lot of youth are suffering. There are no jobs.
We are looking forward to a country where our economy will improve. We are really keen on our leaders helping us in really steering the country to a point where we can have opportunities for the young people. In December, we had a lot of graduations a few days ago, and all these guys are looking forward to jobs.
Askofu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliwakashifu viongozi wanaotoa ahadi za uongo kwa Wakenya, akiwataka kukoma siasa za mapema na badala yake kuwajibikia wananchi.
It is my hope that we are not going to continue 2020 with empty rhetoric. We are going to be more action-oriented. Let this year be a year of less politics. And I know I'm making a tall order because 2022 is just at the corner. We are even calling upon now the discussion on the BBI, that let us not focus on the divisions that are already begin to emerge and not let make BBI another realignment or formation of new alliances, just the way we normally do after every election.
Viongozi wa kidini wamewataka Wakenya kuachana na tamaa ya kutajirika haraka na badala yake kutosheka na walilojichumia kwa jasho lao. Katika kanisa la Holy Family Basilica, waumini walitakiwa kuhimiza upendo ili kukabiliana na ongezeko la visa vya watu kuuana.
We have seen in the year 2019 there have been so many, so many challenges in families and even people killing themselves or even killing their loved ones. I think we need to instill the value of holding one another's hands, giving a shoulder for each other to cry on, and to support one another as family members.
Nayoma Sampao, NTV.